Maelfu ya wenyeji na wageni walihudhuria mazishi ya marehemu Winnie Madikizela Mandela aliyezikwa hii leo katika bustani la Fourways, eneo la Johannesburg, Afrika Kusini.
Winnie ni mkewe aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, marehemu Nelson Mandela.
Ni siku ambayo iliwaleta pamoja baadhi ya viongozi kutoka nchi mbalimbali wakiwemo Rais mstaafu Thabo Mbeki, Jacob Zuma, kinara wa NASA Raila Odinga na mwanaharakati mtajika wa masuala ya wananchi wa Amerika Jesse Jackson na wengineo. Wakiongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, waombolezaji walihudhuria misa ya kumsindikiza mwenda zake Winnie Mandela katika uwanja wa Orlando, eneo la Soweto. Ni katika uwanja huu ndipo viongozi walimsifu Bi Mandela aliyetambulika kama mama wa taifa.
You fought for what you believed was right, possessed only by your love for our people and the restoration of their dignity.
Mwili wa mwenda zake ulilazwa katika kaburi hili lililoko katika bustani la Fourways. Winnie Mandela atakumbukwa kwa kujitoa mhanga kupigania haki za wananchi wa Afrika Kusini dhidi ya ubaguzi wa rangi. Winnie alifariki baada ya kuugua akiwa na umri wa miaka 81. Marian Nyambura, Citizen Weekend.